إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anastahiki kushukuriwa, kuhimidiwa na kutukuzwa. Sala na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wake wa nyumbani na masahaba zake watukufu na Waislamu watamfuata kwa wema hadi siku ya malipo. Waja wa Allah, maneno ya kweli ni yake Allah na njia ya kufuata ni ile aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mambo mabaya ni mambo ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu unampeleka mtu motoni. Waja wa Mwenyezi Mungu, mwogopeni Allah, ukweli wa kumwogopa, na jueni ya kwamba dini hii, dini ya Uislamu, ni dini ya ujuzi na dini ya elimu, wala sio dini ya ujinga na dini ya kuzua. Pale ambapo Muislamu anazidi kuijua dini yake, ndipo ambapo anazidi kuitekelezea haki yake. Waja wa Allah, innal ilma fadluhu a'zam min an yushhar. Eleweni ya kwamba elimu fadhila yake ni kubwa, ni zaidi hata ya yale ambayo yanayojulikana kwayo. Wa awdah mimman an yudhhar, na iko wazi zaidi ya vile watu wanaiweka wazi. Fahuwa a'azzu matlubin wa ashrabu marghubin wa ashrafu maghrubin. Eleweni ya kwamba elimu ni jambo likubwa ambalo mtu analitafuta na ni jambo likubwa ambalo mtu analitamani. Hakika wale ambao wanaopigana na kuzishindishana kwa ajili ya kutafuta elimu ni watukufu, na wale wenye akili huwa wanatumia muda wao wote ili waweze kupata elimu. Waja wa Mwenyezi Mungu, yule ambaye anayesifika na elimu bila shaka yuko tofauti na wengine. Rafaa Allahu ahlahu darajat, Allah subhanahu wa ta'ala aliinua daraja ya wale wenye kuwa na elimu. Wanafa almusawatu bainahum wa baina ghairihim, na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kabisa na akaiweka mbali kuweka sawa wale waliosoma na wale ambao hawakusoma, bali Allah amewainua daraja. Yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala amewainua wale walioamini na wale waliopewa elimu daraja zilizokuwa nyingi. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anasema alulamau fawqa almu'minina mi'ata daraja, wanachuoni wako juu ya waumini Daraja 100, wama baina darajataini miatu am, na baina daraja kwa daraja nyingine ni miaka 1000, miaka 100 ya safari. Waja wa Mwenyezi Mungu, innal ilma, hakika elimu, murithu lilkhashya, inampa yule aliyesoma kuwa na uoga, wa muthmiru lilamal, na inamjalia yule aliyeitafuta kutekeleza. Faman kana billahi araf kana minhu akhwaf, yule ambaye anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala ukweli, bila shaka ndiye yule ambaye anayemwogopa Allah. Innama yakhsha Allaha min ibadihi lulamau, hakika wale wanaomwogopa Allah katika waja wake ni wanachuoni. Allah subhanahu wa ta'ala aliweka shahada yake na shahada ya malaika wake watukufu akaiambatanisha na shahada ya wanachuoni. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bilqisti. Allah anashuhudia na malaika wake pia na wanachuoni. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala kuambatanisha shahada yake na shahada ya malaika wake na shahada ya wanachuoni ni jambo likubwa sana la kuonesha utukufu na daraja ya wanachuoni. Faman salaka tariqan yabtaghi fihi ilman qad arada Allahu bihi khaira, yule ambaye atakayechukua njia ya kwenda kutafuta elimu, bila shaka huyu Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemtakia kheri. Wa man taraka alilma faqad ishtara khusra, na yule ambaye atakayeacha elimu na kuacha kuitafuta na kuacha kujisogeza mbele ya wanachuoni ili apate kuijua elimu, huyu atakuwa amenunua hasara. Anasema Imamu al-Bukhari katika kitabu chake kwamba hadathana Sa'id ibn Ufairi qala hadathana Ibn Wahabi qala hadathana Ibn Wahabi an Yunus an Ibn Shihabi qala qala Muhammad ibn Abdurrahman sami'tu Muawiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma qala. Anasema Imam Bukhari rahimahullah ya kwamba Said ibn Ufairi aliwaambia kwamba Ibn Wahab aliwaambia kwamba kutoka kwa Yunus kutoka kwa Ibn Shihabi kwamba Muhammad ibn Abdurrahman amesikia kutoka kwa Muawiya ibn Abi Sufyan, radhi za Allah ziwe nao, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri anampa fahamu ya dini. Kinyume chake yule ambaye hana fahamu ya dini hana kheri. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba alilmu a'zamu ma tanafasa fihi almutanafisuna wa aghla ma ghubida alayhi almu'minuna, elimu ndiyo jambo likubwa ambalo wale wenye kushindana walishindana kwalo. Yani ikiwa kwamba kutapatikana watu wawili wanashindana kwenye jambo ambalo ni elimu, hakuna jambo likubwa watakuwa wanashindana kwalo kama elimu, na hakuna jambo ambalo litamfanya mtu awe mwivu kwa mwenzake kama elimu. Fala hasada illa fitnataini, hakuna husda, wivu wa kutaka yale ambayo mwenzako yuko nayo yawe kwako, isipokuwa kwa mambo mawili: elimu mwenzako anayo, kuwa na wivu na mimi nifikie elimu aliyokuwa nayo; mali ambayo anaitoa kwa ajili ya Allah, kuwa na wivu na wewe wa kwako ya kwako uanze kuitoa kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, i'lamu anna al-ilma tariqul fawz bil janna, eleweni ya kwamba elimu ni njia ya mtu kufaulu kuipata pepo. Anasema Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ya kwamba hadathana Mahmud ibn Ghailan Qala hadathana Abu Usama an al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake kwamba Mtume alisema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, yule ambaye atachukua njia ya kwenda kuitafuta elimu, Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia njia ya kuingia peponi. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba sahibul ilm mahbubun fi samai wal ardi yuhibbuhu Allah wa yuhibbuhu khalquhu. Eleweni ya kwamba yule ambaye anayetafuta elimu, yule ambaye yuko na elimu, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda, na waja wa Allah wanampenda, na wale waliokuwa mbinguni wanampenda, na viumbe vilivyokuwa ardhini vinampenda. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Dharri ya Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu qala man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman, yule ambaye atakayechukua njia akitafuta elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah atamrahisishia njia ya kuingia peponi. Wa innal malaikata, na hakika malaika, la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna, hakika malaika wanainua mabawa yao na kuwafunika wale wanaotafuta elimu kwa kuridhia yale ambayo wanaoyafanya. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ard, na hakika msomi na mjuzi anaombewa msamaha na wale waliokuwa ardhini na wale waliokuwa mbinguni. Hatta alhitanu fil ma, hata samaki baharini inamwombea msamaha. Wa fadlu alimi ala alabidi kafadli alqamari ala sairi alkawakibi, na fadhila na ubora ya msomi zaidi ya yule ambaye anayefanya ibada ambaye sio msomi ni mfano wa fadhila ya mwezi kwenye nyota zingine. Akaendelea anasema Mtume, wa innal ulamaa warathatul anbiya, na hakika wanachuoni ndio warithi wa mitume. Lam yurathu dinaran wala dirhama, hawakurithi dinari wala dirham, hawakurithi mali wala pesa. Innama warathu ilma, hakika wamerithi elimu. Waja wa Mwenyezi Mungu, hakika wanachuoni ni amani duniani, hakika wanachuoni ni mfano kwa wenye imani, hakika wanachuoni ni alama kubwa duniani, kiasi ambacho kupotea kwa elimu na kupotea kwa wanachuoni ni sababu ya kuzagaa ujinga na upotovu na bidaa. Anasema Imamu al-Bukhari rahimahullah, hadathana Ismail ibn Abi Aus qala hadathani Malik an Hisham ibn Urwa عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال، anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As radhi za Allah ziwe juu yake yeye na baba yake kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nasi, Allah hataondoa elimu kwamba anaipokonya ndani ya vichwa vya watu, hapana. Walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama, ataiondoa elimu kwa kuwaondoa wanachuoni wanafariki. Hatta idha lam yabqi aliman, mpaka pale ambapo elimu itazimika, hakuna tena mwanachuoni. Ittakhadha nnasu ruusan juhala, watu watachukua wajinga ili waongoze katika dini yao. Fasuilu, wataulizwa. Faaftu, watajibu bighairi ilmin, bila elimu. Fadallu wa adallu, watapotea na kupoteza. Waja wa Mwenyezi Mungu, tizameni utukufu wa elimu na kuitafuta elimu. Ndiyo inaongoza watu. Ikiwa kwamba itakosekana, watu watakosea kwenye kujibu, watu watakosea kwenye kuongoza, watu watapotea na watu watapotezana. Waja wa Mwenyezi Mungu, wanasema wanachuoni kuhusu fadhila Za elimu kuanzia kwa masahaba. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kafa bil ilmi sharafan an yadda'ihi man la yuhsinuhu, inatosheleza tu mtu kutukuzwa kwa kuwa atadai ana elimu hata kama hana elimu. Tizameni utukufu wa elimu. Yani mtu ambaye hana elimu akajizagaza kwa watu kwamba ana elimu, watu wanamheshimu, na hata kama hana elimu. Inatosha kuwa utukufu kwa mwenye kudai elimu hata kama hana elimu kuwa ni mtukufu. Waja wa Mwenyezi Mungu, na inatosha mtu kufurahi kwamba akiitwa mwanachuoni hata kama sio mwanachuoni. Hii ni utukufu wa elimu. Ni wangapi wanapendwa kuitwa kwamba ni wasomi wa dini na wala dini hawakuisoma? Ni wangapi ambao wanaipenda elimu ya dini hata kama hawajaifikia? Ni wangapi ambao wanatukuzwa kwa elimu ya dini hali ya kwamba ni wajinga? Ni wangapi ambao wanachukia kuitwa wajinga hali ya kwamba hakikatan ni wajinga? Huyu ni utukufu wa elimu. Anasema Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala ya kwamba la shay'an ya'dilu al-ilma liman sahhat niyatahu, hakuna chochote kinachoweza kuwa sambamba na elimu kwa yule ambaye atakayetafuta elimu kwa nia iliyokuwa nzuri. Wakamuuliza ni nia gani iliyokuwa nzuri Imam? Akasema an yanwi bihi rafa aljahli an nafsihi wa rafa aljahli an ghairihi. Mtu anayetafuta elimu anuie kwamba mimi nataka niondoe ujinga kwangu na niondoe ujinga kwa yule ambaye hana elimu. Waja wa Mwenyezi Mungu, hakika fadhila ya elimu ni nyingi na maneno ya wanachuoni ni mengi na aya na hadithi ni nyingi. Inampasa Muislamu kuvunja mipango yake, kuipa nyoyo konde, aitafute elimu, aijue dini yake. Inambidi Muislamu ajitahidi kwa hali yote, utukufu huyu asiukose. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Ashukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna kathiran minan nasi yamna'uhu an talabi alilmi wa mujalasati ahlihi inshighaluhu bidunya alfaniya. Hakika watu wengi wanashughulika na dunia ambayo itamalizika, wanasahau kutafuta elimu. Watu wengi wanasahau kutafuta elimu kwa ajili ya kushughulika na dunia ambayo itamalizika. Na eleweni ya kwamba hakika dunia na elimu ni vitu viwili tofauti. Acha mwisho wa khutba yangu ya leo ni kuonesheni tofauti ya yule ambaye ana mali na yule ambaye ana elimu. Bila shaka hawa wawili wana utofauti uliokuwa mkubwa na utofauti ambao uko wazi, ambao utofauti huyu kila mtu akiuona atauelewa. Innal ilma mirathul anbiya wal malu mirathul muluki wal aghniya, hakika elimu ni mirathi, ni urithi wa mitume, na hakika mali ni urithi wa matajiri na wafalme. Tizameni haya mambo mawili, ni wanani waliokuwa bora duniani kama mitume? Ni wanani viumbe waliokuwa watukufu duniani kama mitume? Bila shaka dunia isikushughulishe, walam yashghulka anhu hawa muta wala dunia bizukhrufiha futinta, isikushughulishe dunia hii kwa matamanivu yake haya wala kwa mapambo yake haya ukapata fitna. Waja wa Mwenyezi Mungu, innal ilma yahrusu sahibahu wa sahibul mal yahrusu malahu. Tofauti ya pili, elimu Inamchunga mwenye nayo. Yule ambaye yuko na elimu bila shaka yuko na protection kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yule ambaye yuko na mali, yeye ndiye anayechunga mali yake. Huwa alghadbu almuhannadu laysa yanbu tusibu bihi maqatila man darabta. Hakika elimu ni upanga wenye ukali, hauinuki hata kwa ajili ya kumpiga yule ambaye anayekusudiwa. Innal mala tudhhibuhu nafaqat wal ilmu yazku ala nafaqa wa yakthuru. Tofauti ya elimu na mali, elimu mali ni vitu viwili tofauti. Mali inamalizika kwa wewe kuitoa, lakini elimu inazidi kwa wewe kuitoa. Wa kanzun la takhafu alayhi lisa khafifu lhamli yujadu haithu kunta. Elimu ni hazina na ni amana ambayo ni nyepesi, popote ambapo utapatikana utakuwa na elimu. Yazidu bikathrati linfaqi minhu, inazidi pale ambapo na wewe unazidi kuitoa. Wayankusu in bihi kaffan shadatta, na inapungua pale ambapo utaibania wala hautoitoa. Falau qad dhukta min halwahu ta'man, kama kuna siku shawahi kuonja utamu wa elimu, la atharta alilma wajtahadta, la atharta taallum wajtahadta, ungezidisha kusoma na ungejitahidi. Yani yule ambaye ameshawahi kuonja elimu huwa anaweka ndani ya nafsi yake azma kwamba ataendelea nasoma. Inna sahiba almal idha mata faraqahu maluhu wal ilmu yadkhulu ma'a sahibihi fi qabrihi. Tofauti ya pesa na mali na elimu, hakika yule mwenye mali akifariki anaachana na mali yake, lakini mwenye elimu akifariki anaelekea na elimu yake ndani ya kaburi. Yanaluka nafauhu ma dumta hayya wa yabqa dukhrahu laka in dhahabta, unapata manufaa ya elimu ikiwa uko hai, na bila shaka athari yake inabaki hata ukifariki. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, binadamu akifariki matendo yake yote yanamalizika isipokuwa matatu. Katika hayo matatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ilmun yuntafa'u bihi nnas, ilmun yantafi'u bihi nnas, elimu ambayo inawapa manufaa watu waja wa Mwenyezi Mungu. Hizi ni katika fadhila za elimu. Inampasa Muislamu, inampasa kijana, inampasa mzee atumie muda wake kwa ajili ya kuitafuta elimu. Bila shaka tukiwa na elimu ya dini yetu tutayatekeleza matendo yanayopaswa katika dini yetu, na tukiyatekeleza matendo yanayopaswa katika dini yetu, wale ambao wanaoyaleta matendo yasiyopaswa katika dini yetu hawatokuwa na njia ya kuingia kwa kutangaza ujinga, kwa kutangaza upotevu, pia kwa kutangaza uzushi. Allahumma ja'al jamana hadha jama marhuma.